Unapokuwa nyumbani, sidhani kama kuna umuhimu wa kucheza bila striker. Unapocheza na viungo wengi, unapocheza na beki kibao, ni kwamba unacheza ule mfumo wa kudefense kama uko away, yani unaenda kuzuia. Kwa hiyo hichi naona pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kuna namna gani ya benchi la ufundi kutafakari mistake ziko wapi, changamoto ziko wapi. Waongee na meneja wa timu Pantev.
Ni kitu ambacho kinajirudia. Mlicheza dhidi ya JKT lakini kipindi cha pili wachezaji waliamka. Pia inategemeana na approach ya mchezo ulivyokuwa. JKT huku wanasema ni klabu bingwa. Pengine imekuwa ni ngumu, watu wanaamini kwamba Pantev imekuwa ngumu kuamini kile ambacho kilikuwepo Simba.
Ndio maana tunaenda kuwa ni kwamba tusicheze kwa mazoea. Mechi dhidi ya JKT tulilalamika sana. Kwa nini anaanza kwa kujaribu alafu anaenda kucheza mechi? Unajua siku zote ni bora ushinde alafu ukajaribu kutengeneza namna gani unaweza kuzuia katika dakika zilizosalia. Lakini mwisho wa siku leo haya ni mashindano ya Champions League. Petro tunamjua, sio timu ndogo, ni timu kubwa, timu ambayo ishashiriki katika hatua fainali ikicheza na timu kubwa. Kwa hiyo tunakutana naye akiwa na advantage, akiwa na confidence, akiwa na morali kubwa, akiamini kwamba mnafiki yule Zanzibar kaja kufanya interview Kevo.
Mnafiki nani tena?
Ehe. Kwa hiyo anatakiwa ajitafakari. Wana Simba tunahitaji matokeo. Leo hii tumepoteza. Sikuona kama kuna umuhimu wa kuanza bila striker. Hii mechi ilikuwa muhimu sana na ni mechi ya kwanza katika hatua ya group stage. Lazima uanze vizuri, utengeneze nafasi, uweze kushinda, utengeneze point. Na uzuri wa mashindano haya ni muhimu, point ngapi? Point, haijalishi umeshinda moja, umeshinda mbili, umeshinda tatu. Kwa benchi la ufundi kwa ujumla chini ya meneja Pantev wakajitafakari, waangalie namna gani ya kufanya. Huu unyonge wanaoenda kutengeneza utatuumiza sana.